Kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, kwa kuibeba ajenda ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ajenda ya lishe ambayo inautambulisha mkoa wa Njombe Tanzania na duniani. Maana ukisikia kinara wa lishe ni Njombe. Na sasa tunaona mataasisi kama Kilimo Tija ambazo ni taasisi zinazofadhiliwa na USAID zinaweza sasa kuingia miguu na kusapoti shule zetu. Hizi ni jitihada kubwa sana za Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na niwashukuru sana kwa kumuunga mkono. Na sisi tunashukuru kama Njombe tumepata shule, kama wilaya ya Njombe shule za kuanzia tumepata shule 7, ni shule nyingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza na tunaamini mtaendelea kutu support. Vijana wetu wanafanya vizuri, hongereni na aluta. Aluta. Wanasema hivi, keep going. Yani hata kama unakwenda small steps, lakini watu unatakiwa kufanya, you should always keep going. Uta reach your destination. Lakini umekaa wewe, kazi yako ni kulaumu, you are not moving, hautakaa ufike your destination. Hapo vipi?
Kwa majina naitwa Simon Mabula, ni bwana shamba wa mradi wa Kilimo Tija. Siku ya leo ilikuwa ni tukio la kukabidhiana vifaa hasa hasa kwa vijana ambao tumefanya nao kazi kwa kiasi kikubwa na wamefanya vizuri katika mwaka huu wa 2024 ambao wamepatikana katika mchujo ambao tunatumia database ya mradi wa Kilimo Tija na assessment ambao tunazifanya kwenye mradi wa Kilimo Tija kwa ujumla. Lakini pia kuna vikundi ambao vilikuwa tumewasiliana na halmashauri, vikundi vya vijana kwa ajili ya kusapoti shughuli za vijana na kuwafundisha mbinu bora za kilimo, nao wamepatia bidhaa, wamepatia vifaa vyao ambao asilimia kubwa ni vifaa vya umwagiliaji. Lakini pia kwenye tukio la leo tulikuwa tumeingiza pia kugawaji wa vifaa kwenye shule za sekondari, na shule za sekondari katika mkoa wetu wa Njombe ambazo zimefanyikiwa kupata siku ya leo ni shule ya sekondari ya Mkilima, shule ya sekondari ya Sovi na Kifanya Secondary School. Kwa hiyo tunatarajia kwa kiasi kikubwa kwenye hivi vifaa vikawasaidia hawa vijana waliokuwepo mashuleni hasa shule za sekondari, waliokuwepo vijana ambao wako pia mtaani kwa ajili ya kulenga kuweka mbinu bora za kilimo na pia kwenye uongezaji wa thamani kwenye mazao ya bustani ya mboga mboga na matunda. Tunashukuru kwa kiasi kikubwa kwa uwepo wenu na tunatarajia kwamba hii sio, huu ni mwanzo, ni dirisha limefunguliwa ugawaji huu wa vifaa. Tunatarajia kwenye awamu ya pili, ya tatu na ya nne itakayoendelea kuanzia 20 Januari 2025 kwa lengo hili hili, shule zote ziwe na mashamba darasa ambao vijana wa shule za sekondari waweze kujifunza kwa vitendo, lakini pia vijana ambao wako mtaani, vijana ambao wanatamani ambao wamejiajiri kwenye kilimo, pia tutawasapoti mashamba darasa ambayo atawasapoti wao wenyewe kuwainua kiuchumi na kwa vijana ambao wanawazunguka kujifunza kupitia wao. Asanteni.
Leo kilichogawiwa ni nini na nini?
Kwa kiasi kikubwa leo vitu ambavyo vimegaiwa ni vifaa vya umwagiliaji ambavyo vitakwenda kusapoti kwenye shughuli mbalimbali za kilimo kwenye shule na kwenye vikundi hivi vya vijana. Lakini kitu kingine ambavyo vimegaiwa zawadi kwa vijana ambao wamefanya vizuri kwenye issue nzima ya uongezaji wa thamani wa mazao haya ya mboga mboga na matunda. Kuna watu wamepata heavy duty blender, kuna watu wamepata oven. Lengo kuu ni hilo tu la kuhamasisha kuongeza thamani kwenye mazao yao, kwenye bidhaa zao wanazofanya nazo shughuli kila siku kwa ajili ya kuingiza vipato kama vijana.
Kwa majina ninaitwa Fidelis Mtewele, mwalimu Kifanya Sekondari, ambao wamepewa bidhaa mbalimbali ambazo zitawasaidia katika shughuli hizo za miradi hii ya mboga mboga, utunzaji wa mazingira. Miradi hii kwao inakuwa na tija kwa sababu inaenda kuwapatia ajira ambazo ni changamoto kwa sasa ya kipato. Na nitoe shukrani za dhati kwa uongozi mzima wa mradi huu wa Kilimo Tija.
Naitwa Joyce Ngata. Mimi ni afisa elimu vifaa na takwimu halmashauri ya mji Njombe, idara ya elimu sekondari. Kwa niaba ya afisa elimu mkoa, napenda kuhimiza kwamba tukavithamini na kwenda kuvitumia kwa tija kama ambavyo tumeambiwa kwamba ni kilimo tija, kwamba tukavitumie kwa tija vile ambavyo kwanza tutavithamini kwa kuvitunza na kwenda kuhuisha kile kilimo chetu ambacho kilikuwa kimefifia. Sasa tumepewa vifaa vya kisasa ambavyo vitaweza kutuletea uzalishaji wenye tija. Kwa Kwa hiyo na sisi tutathamini na ninaamini kabisa uzalishaji wetu utakwenda kuboreshwa, na kwa shule lishe za wanafunzi zitakwenda kuboreshwa zaidi, watoto wetu watastawi afya zao, na kwenye vikundi pia mtakwenda kuboresha vipato vyenu. Napenda kutoa shukrani nyingi sana, niwashukuru wote.